Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni safari ya kijana Loveness, kijana ambaye ana muonekano wa kiume lakini ni mwanamke ambaye amekuwa akifanya mazoezi ya kunyanyua vyuma na hata mazoezi mazito yaliyomjengea umbile lake kama la kiume na misuli ambayo imekuwa ikimtoa katika umbile la wanawake na kuwa kama mwanaume. Huyu anaitwa Loveness. Kwani siri ya kuwa hivi ilianzia wapi?
Mimi nilizaliwa tarehe 29 mwezi wa 4 1986.
Ehe. Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 86.
Yeah.
Ukiwa mtoto wangapi kwenye familia?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ina maana una wadogo zako. Wangapi?
Watatu.
Watatu. Baada ya kuzaliwa yani makuzi yako yalikuwaje?
Yalikuwa ya kawaida kama watoto wengine.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mdada wa familia.
Yes.
Ehe.
Yalikuwa ya kawaida. Yeah. Kama wazazi wanavyolea watoto wao. Ni kawaida. Yes.
Shule
Shule ndio nimeenda, nimesoma shule ya msingi Kijenge pale Arusha.
Moshi, Arusha.
Yeah.
Okay. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaendelea na shughuli zangu nyingine ndogo ndogo. Yeah.
Wakati unasoma ndoto yako ilikuwa nini? Unajua tunaposoma shule ya msingi tunakuwa tuna mawazo yale.
Footballer. Footballer.
Football.
Yes, ni mchezaji mpira.
Kwa nini football?
Ndio kitu ninachokipenda, yani ndio kitu ambacho kilikuwa ndani yangu.
Watoto sio kitu ambacho huwa kinafikiriwa sana watoto wa kike.
Ni kweli.
Kwa wewe ilikuwaje?
Automatic. Yaani nilikuwa napenda tu ili kuwepo ndani ya mwili wangu. Yes.
Cheza mpira.
Nikiona watoto wanacheza mpira wa kiume na mimi nimo. Yes.
Ilikuwa ikupi sasa wewe wakati mgumu watu hata mama unajua ile mama kuambia wewe kwa nini unacheza na wanaume?
Hapana. Wazazi wangu wanapenda michezo. Tena wakiniona nacheza hivyo ndio wanafurahi. Maanake nacheza karibu na nyumbani na wananiona yule. Yes.
Hakuna hata mtu kwenye familia alikuwa anakuambia labda hiyo michezo ya kiume?
Yes, of course lazima walikuwa wanazungumza mashangazi nani, walikuwa wanazungumza. Lakini mimi nilikuwa sijali kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Alafu hakiniumizi, kitu ambacho kinanipa furaha, kwa nini niogope?
Okay. Na aina yako ya muonekano wako, mavazi unayovaa yalianza hivi lini?
Ndio. Toka nikiwa mdogo.
Kutoka.
Wazazi wangu walikuwa wananunulia hivi. Kwa sababu nilikuwa napenda. Tukienda dukani kununua nguo, unajua enzi zile tena mpaka ifike sikukuu ndo mtu ananunuliwa nguo za sikukuu nini au nguo za mtumba zile. Mama akitaka kununulia gauni anambia mama mimi sivai, mimi nataka hii.
Kwa nini sasa ulikuwa hutaki?
Yes, na nilikuwa napenda vile kwa sababu ya hii michezo nadhani. Huwezi kucheza mpira na sketi. Huwezi kucheza mpira na sketi. Kwa hiyo lazima uvae trouser, tracksuit ama kaptula.
Ndio ukaona ndio mavazi yako.
Ndio ikawa jumla jumla.
Kujichanganya na watoto wa kike wenzio ilikuwaje?
Ilikuwa ni ngumu kidogo.
Kwa nini?
Ilikuwa ni ngumu kidogo. Mambo ya kike kike haya nilikuwa siyaelewi.
Kwa nini? Wewe mtoto wa kike, kwa nini mambo ya kike kike usielewe?
Yaani nilikuwa siyaelewi. Sijakulia huko. Nilikuwa siyaelewi. Mambo ya kike haya sure.
Wadogo zako ni wa jinsia gani?
Wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Kuna wa kike ambaye naye anafuata mienendo yako kwa sababu si mmelelewa pamoja?
Hakuna hata mmoja.
Wao wanavaa magauni.
Ndio.
Ilikuwa sasa haupati hata wakati mgumu kuona hao wenzangu mbona wako hivi mimi ni
Hapana. Ase mimi ni wa kitofauti sana. Sana, hapana. Wala nilikuwa sisikii chochote, yani wivu sijui nini, hapana. Mimi ya kwangu mimi trouser basi.
Hata toys zile za watoto wa kike kuchezea midoli sijui nini.
Midoli midoli. Mimi football tu.
Kwa mtu akufurahisha kuletea mpira.
Basi. Na viatu vya mpira.
Watoto wa kike tunaenda tuna umri fulani hivi unafika. Ile unavunja ungo. Kwako ilikuwaje?
Hiyo siwezi kuzungumzia.
Hauwezi kuzungumzia.
Hiyo siwezi kuzungumzia.
Sio watoto wa kike wote tunapita.
Sasa hapana, no comment. Hapa siwezi kuzungumzia. Hapana, hapa siwezi kuzungumzia hiyo issue.
Jana katika mahojiano yako nilisikia ukawa unazungumzia uhusiano. Ushaikuwa na boyfriend ambaye mpaka sasa hivi pia umesema unaye na mtu wako. Boyfriend wako kwanza ulikuwa naye kipindi gani?
Muda mwingi
Ukiwa na miaka mingapi?
nilipomaliza shule tu.
Shule ya msingi au sekondari?
Msingi.
Shule ya msingi. Ukawa na boyfriend wako wa kwanza.
Naye akawa anapenda hizo catalog zako ama ilikuwa?
Lakini kipindi kile si unajua ni kama utoto utoto, unajua? Watu wengi huwa wanaanzisha mahusiano pasina kujielewa, yani inakuwa kama fashion kwamba na wewe labda uonekane na mtu hivyo.
Una mtu.
Lakini sasa nilipokuja kuwa na akili timamu ndo nikaelewa nini maana ya mahusiano. Hata maumivu ya mahusiano nilikuwa siyajui.
Lakini kuna muda unapitia naye maumivu.
Huko tu na mtu Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi kwa kweli ya najitambua sasa hivi. Lakini kipindi cha nyuma ni udogoni kule, nilikuwa nipo na mtu tu, nipo naye kama fashion. Na mimi na boyfriend kama fashion. So hata nimkute na mtu mwingine hapo au nini, wala ilikuwa ni yes, sababu lakini najua ni mtu wangu hivi.
Wala ikuumi wala.
Ila sasa hivi najitambua na ninaye mtu. Tunapendana. Naamini tutafika mbali.
Huyu mtu wako una muda naye gani?
Miaka 4.
Kweli mtafika mbali. Miaka 4 mlikutana?
Gym. Yaani ilitokea hivi, tumekutana gym katika ufanyaji wa mazoezi. Kuna kitu fulani hivi imetokea kama automatic. Hakuna aliyemwambia mwenzake kwamba nakupenda. Ilitokea tu kama automatic. Lakini katika vile vitendo tunakula, tunakunywa, tunafanya mazoezi, tunafanya nini, kila mmoja wetu anajua Lakini ilichukua muda sana mimi kutrust kuwa na mtu kama mwaka mzima hivi.
Anamfikiria mwenzie.
Ndio nikaja nikasema poa, ngoja nikae naye.
Yeah. Kuna kitu ulipitia nyuma ndio maana kilikufanya hivyo ili kuaje.
Baada ya kupitia nyuma, yani kupitia, yani huko nyuma nilipopitia yani changamoto za mahusiano, nika stop, nikakaa 4 years. 4 good years bila kuwa na mtu.
Yes. Bila kuwa na mtu permanent au hit and run inakuwa.
Kuwa na mtu kabisa. Niliyachukia mahusiano. Niliyachukia mahusiano. Afu ndo nikaja sasa nikampata huyo.
Kwa hiyo baada ya miaka 4 afu akaja akatokea huyu kakaa mwaka mmoja
Yani
kumsoma yani. Kwa hiyo miaka 5 hapo.
mitano.
Alafu ndo kaja kuwa naye miaka 4.
Sasa ndo niko naye.
Kwa hiyo so far mnaenda unamuonaje?
Fresh. Tuko poa. Tunaendana
Mnaendanaje yani kivipi? Kwa sababu
kwenye kila kitu, tabia, menendo, kila kitu. Yeye mwenyewe hapendi swaga za kike.
na yeye chuma. Hapendi swaga za kike.
Yaani hapendi zile ulegevu ulegevu kwa sababu huko kote ashapita.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpenzi wako anachangia kwa kiasi kikubwa wewe kuwa hivyo ulivyo.
Hapana, kanikuta hivi ndo maana akanikubali kuwa hivi.
Unajua kuna wengine ukipata mwanaume tena unataka kusema ngoja sasa hivi ni muimpress nianze kujiweka hivi
Ndio kitu watu wanachokosea. Unique ni unique tu, hata kama ukiwa umevaa baibui hapo umefunika macho. Kile kitu kilichoko ndani yako kipo. Mimi ninakupenda wewe, labda nimekupendea nywele. Sio makalio, mimi makalio ya nini sasa? Ndivyo inavyokuwa. Yeye hawezi kunisababisha mimi, amenipenda kwa sababu niko hivi. Na bado nitaendelea kuwa hivi. Nikija kutaka kubadilika huko mbele nitabadilika kwa matakwa yangu mimi mwenyewe, sio yeye kunibadilisha. Kwa sababu hata sasa hivi nikimwambia nataka kubadilika hana ujanja wa kusema usifanye. Kwa sababu si ni mimi ndo nimetaka.
Yes, unampenda na kama unampenda unamsikiliza.
Kwamba yeye anaweza kuniambia kwamba nibadilike. Kama sharti yangu ya kwanza ni hiyo. Kunitusi, kunitaka kuniletea ukorofi eti mimi nibadilike nifanye vile unavyotaka wewe juu ya mwili wangu. Nenda, piga kubwa kubwa. Nilimwambia kabisa. Na matusi sitaki.
Kwani alishakuonyesha interest labda kutaka ubadilike?
Ukiona hakuna hapana. Kwa sababu tayari nishamwambia na yeye akakubali.
Hivi alafu unapigwa wewe.
Sasa unaanzaje kunipiga kwanza? Si unataka kufa? Unajua sisi tuna roho mbaya sana kuliko wanaume. Unajua kitu lakini?
Hiyo ndio unaniambia wewe.
We.
Wewe sisi hapa wengine tukikaa tukifanya hivi kidogo unalambwa kibao, wewe unapigwa wewe kibao wewe.
Yaani mwanaume kwanza anayempiga mwanamke wake huyo sio bana. Mwanamke sio mtu wa kupigwa. Unampigaje mwanamke? Kwa nini umpige mwanamke? Unampiga mwanamke labda kama wewe labda una watoto naye. Umekubali kumletea ukoo, kumuongezea ukoo. Sio kwamba ulivyokuwa kwenu huko ulikuwa uli unywi uvae. Lakini umeamua kuja kuwa na maisha naye, umuongezea ukoo. Unampa usingizi mzuri, unampikia chakula, unafanya vitu vyote alafu anakupiga. Huyo hafai. Huyo hafai. Usimpige mwanamke, kwani umpige mwanamke?
Na huyo sasa plan zako na wewe mwanaume wako ni zipi?
Mungu akipenda tutakuja kufunga ndoa, sijui nikubariki kufunga ndoa hivyo.
Sasa hivi mnaishi wote?
Hapana. Sasa yuko nje ya nchi.
Kumbe yuko nje. Anakuja mara moja na kurudi.
Yeah. Au siku nyingine mimi naenda.
Okay. Na kwa ndoa plan ndo karibuni?
Ah, Siwezi kusema ni karibuni kwa sababu mambo ni mengi.
Sasa Loveness, ninataka fahamu sisi wanawake tulivyo tukiingia kwenye ndoa.
Mambo ni mengi na
Kwenye ndoa kuna mambo mengi, mawakwe, mawifi, mashemeji. Wewe jinsi ulivyo na lifestyle yako, unahisi unaweza kuhandle hao watu na yani kwa mfumo wa maisha yani wa ndoa?
Kwenye nini? Mimi nitakuwa naishi na yule ambaye ninampenda tu, sio familia yake. Mimi na wewe tumekubaliana. Tumeamua tunajenga, tunaishi mimi na wewe tu. Baba yangu na mama yangu watakaa kwao, baba yake na mama yake watakaa kwao, ndugu zake hivyo, kila mtu awe na maisha yake. Ni mimi na yeye tutengeneze familia yetu sasa.
Ni wawili.
Sisi wawili tunatosha.
Na plan za watoto?
Ni majali ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna natamani kuwa na watoto.
Yeah.
Obvious, hakuna mwanamke ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa afu sitamani kuwa na watoto.
Yeah. Yeah.
Ukitokea sasa Mungu amekujalia, unahitaji ukaba uwe na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa nini wawili? Mbona wachache? Ili uendelee urudi jimu.
We, hatari.
Wewe hutaki kuzaa ili mradi upate muda mwingi kukaa jimu.
Hapana, hapana.
Kumbe nini?
Hapana, watoto wawili wanatosha.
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 Wanasema sana zaeni mka nanili, mka ujaze dunia. Wewe wawili wanatoshaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na hatuwezi kuzaa wote. Wengine watazaa, yeyote atakayetokea, hata kama akiwa kike tupu, akiwa kiume tupu, sawa.
Unataka wa kike na wa kiume au jinsia gani?
Mtoto ni mtoto, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati ukiona mtoto katoto hivi nikatamani na mimi, see, Mungu ningepata aka katoto kama ka kiume au ka kike nikakatamani kakikuwa kwangu. Au unamuona mtu na mtoto wake, kuna moment unakuwa una feel hivi, au unamuona mwanamke na tumbo lake.
Hapo kwenye tumbo sasa.
Kwenye tumbo hapo, kwani unafikiri utapata mtoto bila tumbo?
Ngoja basi.
Mwenzangu.
Ngoja basi. Ngoja tumbo.
Au unataka mtoto unamtoa wapi?
Ngoja, ngoja tumbo litakuja, lakini kumbuka pia sio kila mtu ana tumbo linatoka mbele. Unaweza je kama mimi ni mjamzito hapa fuji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mazoezi ya kufanya tumbo lisionekane?
Simaanishi hivyo. Kuna matumbo na tumbo. Kuna wengine hawana matumbo makubwa.
Umekuwa mjamzito?
Sijawahi.
Sasa unasemaje hivyo, unajizungumza utafikiri?
Sinaona. Naona, si unakuja mazoezini hapa unafanya mazoezi. Naona. Mtu anakuambia mimi na miezi 7 lakini ukimwangalia uelewe. Hivi kwa.
Kwa hiyo una plani ya ukiwa mjamzito ujiweke kama hivi.
Mazoezi lazima. Haikatazwi mazoezi.
Yaani nilichokuuliza ukiachana na mazoezi wewe kama wewe Loveness, plani yako ukisha kwa mfano ikija kuwa mjamzito unataka yani tumbo lisionekane.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi watu wa fitness mnajua vitu vya mnavyofanya. Yule ulifanya na mimi siku nyingine ikibeba mimba nitafute namna.
Linaweza likaonekana. Linaweza likaonekana.
Ila unatamani siku moja kujiona na wewe ukiwa na something umekibeba.
Ikitokea.
Si unatamani?
Ikitokea tu. Kutamani kupo lakini ikitokea.
Okay. Na ukiachana na masuala hayo ya nanili ya familia, kuhusiana na shughuli za nyumbani, wewe ni mdada kama mwenyewe hivyo, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubisha, wewe mwenyewe ndo unajijua na mwili wako unaojua.
Ndio, ndio.
Ni active shughuli zipi za nyumbani? Kwanza unapata muda wa kufanya shughuli za nyumbani? Na kazi zipi unazifanya?
Weekend peke yake. Muda mwingi nakuwa niko busy.
Kazi zipi ambazo unazifanya?
Labda kufua nguo, kupika, kujipikia chakula mwenyewe.
Unakaa mwenyewe?
Niko na ndugu zangu, wadogo zangu. Lakini kuhusu bodybuilding mimi naelewa zaidi kuliko wao.
Okay.
Namna ya upikaji wa vyakula vyote.
Kwa kuna namna ambavyo kupika chakula cha kukitumia wewe. Plani ya nani yako ya timetable yako ya siku inakuwaje unapoamka asubuhi?
Inategemea, naweza nikaamka asubuhi nikala oats na mayai ya kuchemsha au ya kukaanga, au nikala brownie bread na peanut butter na mayai pia. Yes.
Na maana ya unavyoamka asubuhi as binadamu, ukiachana na chakula, activities zipi zile ambazo
Hakuna, wanafanya ndugu zangu.
wewe unajiandaa tunakuja kazini?
Mimi najiandaa tunapotoka.
Okay. Ehe, ndo kwenye chakula unasema mchana asubuhi unakula 15.
Mayai au yes, au mkate brown bread. Yes. Na mayai unaweza ukachemsha au kakaanga. Ni madogo sana unajua.
Ukisema madogo kwa kawaida inatakiwa yawe mangapi?
Hey, yani kwa siku hata mtu, yani kwa mara moja ile mtu unaweza unatakiwa hata ule tray zima lile.
Mm.
Hey, ni protein kwa sisi wabebaji vyuma, hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Kabisa.
Na mchana?
Mchana nakula wali brown na breast hizi au samaki, mboga mboga.
Mm. Mm. Mm.
Kinachotakiwa mimi kila baada ya masaa mawili niwe nakula.
Mm.
Nikihisi njaa tu niwe nakula.
Kila baada ya masaa na unakula nini kila baada ya masaa mawili?
Nashukuru Mungu niko hotelini hapa.
Mm.
Serena ananiangalia vizuri kwa upande wa chakula.
Mm. Ndio maana nataka niseme mambo wewe hivyo vitu vinakuwa rahisi. Na hali ya uchumi kwa mfano kama bodybuilder huko mtaani hali ya uchumi anaweza kumudu?
Yes. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Huu mchezo unahitaji pesa.
Mm.
Ni ngumu sana. Kwa sababu miili inajengwa na chakula.
Mm. Mm. Na kwenye bodybuilding uliingiaje kwanza? Kwa sababu wewe umesema wakati uko mdogo ulikuwa ndoto yako kucheza mpira. Na ulikuwa unacheza mpira.
Ndio.
Mpira ulikatikia wapi?
Mpira ulikuwa ulipi? Enzi za Esther Chaburuma kipindi kile kama unakumbuka. Tulikuwa tunacheza mpira kwa sababu tunapenda, lakini Mdela Queen na Mchangani Sisters ya Mwananyamala.
Ah. Ucheza timu gani?
Lakini tulikuwa tulipwi, tunacheza tu tunapata fahari ya kikombe basi.
Okay.
Tulikuwa tulipwi kipindi hicho.
Mm.
Sasa nikaamua kuachana na mpira, nikaingia kwenye masuala zima ya ubebaji vyuma, nimebeba vyuma, nimebeba vyuma mpaka hapa nilipofikia.
Yani siku ya unatoka, wewe ulikuwa unacheza mpira.
Ndio.
Mpira ni fitness ya kawaida tu ya uwanjani.
Ndio.
Siku mpaka ukatoka ukawaza, hebu mimi hapa niende kwenye huku. Nani alikushawishi na ilikuwaje mpaka ukaenda?
Hakuna aliyenishawishi.
Mm.
Ni mimi tu, imetokea tu kwamba nimefikiria tu mwenyewe. Hakuna aliyenishawishi. Kweli kabisa.
Mm.
Na gym ya kwanza kuifanya mazoezi ni hapa vijana hapo. Vijana kulikuwa kuna gym iko hapo vijana.
Mm.
Mwananyamala hapo.
Mm. Kwa hiyo uliamka tu asubuhi ukasema ngoja niende gym.
Yeah, niliona kuna watu wana vijana ni wanatoka kwenye mazoezi. Bwana njoo tupige gym, njoo tupige, njoo siku moja. Njoo siku moja.
Mm.
Nikamwambia kweli natamani lakini sina uwezo wa kulipia. Nililipiwa na kijana mmoja hivi, baba mtu mzima hivi, akaniambia kama unapenda kweli, tena ilikuwa ni hela ndogo tu 20,000 kwa mwezi.
Mm.
Akalipa, nikaendelea, nikaendelea, nikaja ikakata, nikaacha, nikawa napiga za mtaani.
Mm.
Hizi za matofali hizi.
Mm.
Za mtaani nimepiga, nimepiga, nikaja nikatoka hapa sasa nikarudi nyumbani Arusha.
Mm.
Niliporudi nyumbani Arusha nikakutana na mwalimu mmoja hivi anaitwa Alex.
Ukatoka huko ushajaa sasa.
Hapana, sio rahisi hivyo.
Mm.
Hehe. Sio rahisi hivyo.
Mm.
Ujenzi wa mwili ni mgumu sana.
Mm.
Ilikuwa kawaida sana. Katoka nikafika Arusha nikakaa kama miaka miwili sasa. Nikawa naendelea, endelea, naendelea, nafanya mazoezi gym, nafundisha watu, nafanya nini mpaka hapa nilipofikia sasa hivi.
Mm. Ah, baada ya
Lakini sikushawishiwa na mtu mwingine, si yeyote.
ulifika Arusha ndio ukawa unafundisha watu.
Yes.
Mm.
Sikushawishiwa na mtu yeyote.
Okay. Na hii utunishaji misuli unakuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuleta huo utata ambao unakuja huyu mwanamke au mwanaume, huyu mwanamke au mwanaume. Wewe hiyo inakuwaje kichwani mwako? Kwanza unapokutana na watu hawaamini kama wewe ni mwanamke, unajisikiaje psychologically? Au unakuwa unajisikia fahari?
Fahari.
Kwa nini
Si niko kivyangu vyangu. Nisikia fahari. Na kitu ambacho watu wengine hawana.
fahari?
Au haya masuala zima ya bodybuilding kwa upande wa wanawake, Tanzania ilikuwa haina. Alafu mimi ndo wa kwanza kuinyanyua, nikawa wa kwanza Tanzania 2019.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu mwingine alichukua ile taji zaidi yangu.
Mm.
Na bado watu wananishangaa mimi. Ingawa hivi vitu ni vitu vya kawaida sana.
Kuna wanawake wengine ambao wanatunisha misuli hivi,
Yes.
lakini kwa nini hawana guts za kujionyesha? Alafu wewe umekuwa mwepesi ku.
Naona sasa tofauti niliokuwa nao Kwamba mimi najiamini na napenda jinsi nilivyo na napenda kitu ninachokifanya.
Mm.
Yes.
Mm.
Kweli inawezekana wapo na wanajificha.
Mm. Unapata wakati mgumu kiasi gani unapohusishwa kwamba wewe ni mwanaume?
Hakuna wakati wote mgumu naopata. Mwanzo ulinisumbua.
Ehe, mwanzo ilikuwaje?
Yes, nikiwa mdogo tuseme yani.
Mm.
Lakini sasa hivi hainisumbui.
Na wakati nakusumbua ulikuwa unachukua hatua gani?
Nilikuwa nashangaa tu. Mtu ana mimi najijua ni mwanamke lakini unaniambia wewe chali vipi au wewe bro.
Mm.
Sasa nilikuwa nashangaa tu vipi yuko serious au?
Mm.
Sasa imagine nitakuwa naambia watu wangapi kwamba mimi msichana, mimi msichana, mimi msichana, mimi msichana. Nitakuwa naambia watu wangapi?
Mm.
Kwa hiyo ukaamua kutembea na huo utoto.
Naenda nayo hivyo hivyo. Atakayeelewa hapo mbeleni ataelewa. Ah, kumbe wewe ni msichana bana, mbona hukuniambia? Naambia
Sasa baadaye baada ya kuwa umeshakuwa hivyo na mwili unapotengeneza familia haikukuweka kukuambia sasa wewe mbona unazidi kujiweka kama mwanaume?
hapana. Hapana, hawajaniambia chochote. Nimekwambia wanapenda kwa sababu sifanyi kitu kibaya.
Na kuna moments zipi unazozipitia labda kwenye changamoto, kwa sababu nilisikia unazungumzia kwamba ukienda labda kwenye sehemu za starehe
Toilet sana sana. Toilet tu peke yake.
Na toilet inakuwaje?
Ni shughuli. Vurugu, shughuli kabisa. Kwa sababu kama hata picha naweka huku na watu bado waamini kwamba mimi ni mwanamke. Sasa ukiniona live unaweza kuniamini? Huwezi kuniamini. Kwa hiyo sio kwamba ni makosa yao, ila wataendelea tu kujua polepole. Yes.
Kwa hiyo changamoto ambayo unakutana nayo toilet inakuwaje?
Ni kushout tu, unakuta mtu anashout, wewe unaingia choo cha kike. Mtu anakugongea kabisa hivi sasa.
Kwa uko zako chooni unajisaidia, mtu anasema
Natoka. Saa nyingine wananitia paka mabouncer hivyo.
umeshakuingia kwenye ugomvi kwa sababu hiyo.
Mimi sio mtu wa kufight.
Lakini unakutanaga na hizo heka heka.
Yeah.
Unafanyaje sasa, unasolve vipi?
Mimi ni mtu wa sisi watu wa mazoezi tuko cool sana. Kabisa. Sisi ugomvi wetu sisi tukiwa vyuma tu, kwenye vyuma tu unasikia milio ya vyuma tu, lakini kwenye kufight hapana. Watu wa mazoezi ndio hivyo tulivyo. Hatunaga ugomvi na watu.
Okay.
Hata unikungute vipi mimi nitakuangalia tu. Basi. Tunaga ugomvi na watu.
Na hujawahi kufikiria labda kuna siku moja ujiweke kama mwanamke? Yaani hujawahi kutamani kuwa mwanamke?
Sijawahi kutamani. Sijawahi kutamani kujiweka kama mwanamke.
Kujiweka kuwa mwanamke kama mwanamke.
Tayari mimi ni mwanamke.
Wewe ni mwanamke, yes.
Yes. Lakini sijawahi kutamani kujiweka kama mwanamke.
Una enjoy hivi ambavyo.
Sana. Sijawahi kutamani. Sijawahi. Niko natural.
Wacha.
Niko natural. Sijawahi kutamani.
Ngoja huyo mzee siku moja akwambie nataka uweke wigi, utafanyaje?
Nitafanyaje? Ataua kubwa kubwa.
Na kwa mfano imetokea mnaenda mnafunga ndoa, mnaanzisha familia. Unajiona ukiwa mke wa aina gani na mama wa aina gani kwenye familia yako? Kwa sababu mwisho wa ndoa watoto utapata. Unajiona utakuwa mke wa aina gani na mama wa aina gani?
Kwenye hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu bado sijafikia huko.
Na tunaelekea kunaelekea huko.
Nikifika ndo nitajua kwa wakati ule. Nikifika nitajua kwa wakati ule. Sasa hivi siwezi kuelezea hiyo.
Lakini unaamini kwamba utafunga ndoa na utakuwa na familia.
Inshallah.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.